Of course, kitu kikubwa kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ndanda, Mheshimiwa Cecil David Mwambe, kwa jambo kubwa sana ambalo limefanyika leo kwa sisi viongozi wa ngazi ya kata kupata semina elekezi juu ya matumizi ya viuatilifu katika mazao, especially zao la biashara ambao ndio zao kubwa muhimili wa uchumi kwa jimbo letu na halmashauri yetu, zao la korosho. Hapo tukiangalia utaratibu huu ambao leo tumejifunza katika kilimo cha zao la korosho, changamoto kubwa tumeiona. Wakulima wengi walikuwa wanashuka kiuzalishaji kwa kutofuata utaratibu wa kutumia hivi viuatilifu. Sasa leo sisi kama viongozi tumepata fursa ya kupata mafunzo haya, tumejifunza namna mzuri sana ya kutumia hivi viuatilifu, na sisi ikawe chachu kwa wananchi wetu huko tunakoenda kusimamia, wakatumia hivi viuatilifu katika mfumo ambavyo viuatilifu, tunamshukuru Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amevitoa kwa ruzuku kwa wakulima wetu. Sasa ingekuwa haina tija kama wangepata viuatilifu lakini wasijue namna nzuri ya kutumia. Kwa sisi tutakuwa chachu kwenda kusimamia matumizi sahihi ya hivi viuatilifu ili tupate tija. Pengine sasa pale tulipokuwa tunapunguza uzalishaji tunaweza tukaenda kuchochea uzalishaji zaidi, tukafanikiwa na kuongeza pato kwa wakulima wa zao la korosho kwa halmashauri ya wilaya Masasi na jimbo la Ndanda.
Awali ya yote nipende kumshukuru Mama Samia au Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa hiki alichokifanya kwa kugawa pembejeo bure kwa wakulima. Kwa kweli tunamshukuru sana, azidi kuendelea kuchapa kazi mama, na tunamwamini, nyuma tuko yake, tunamfagilia na tutaendelea kumwamini. Lakini pia tumshukuru mbunge wetu wa jimbo la Ndanda Mheshimiwa Cecil David Mwambe kwa hiki alichokifanya kuwatafuta wadau kuja kutufundisha jinsi ya upuliziaji wa zao la korosho. Amefanya kitu kizuri sana, mafunzo tumeyapokea vizuri kama wakulima wa wilaya ya Masasi. Lakini pia ni mambo mengi tulikuwa hatuyajui jinsi ya upuliziaji wa vile viuatilifu. Yaani wale wapuliziaji wengi walikuwa wanapuliza tu kwa bila kupata mafunzo, lakini wameona umuhimu wa kuwapatia mafunzo ili tukipuliza mavuno yazidi kuwa mengi. Kwa hiyo matarajio yangu kwa hii semina tuliyopata hapa, mazao kuongezeka, tutaongeza sana zao la korosho na kuvuna kwa wingi sana.
Ambao mada kubwa ilikuwa ni matumizi sahihi na salama ya viuatilifu. Kwa hiyo mada kubwa ya matumizi sahihi na salama ya viuatilifu tumeweza kuzungumzia jinsi ya kutambua magonjwa mbalimbali ya zao la korosho, lakini vile vile kutambua mashambulizi na wadudu waharibifu wa zao la korosho. Lakini katika hizo zote changamoto mbili, njia mbalimbali za kutatua changamoto hizo ikiwemo njia za asili, mbegu bora na kwa kutumia viuatilifu. Kwa hiyo tumeweza kuwapatia elimu hii na wito wetu kwamba ni kufikisha kwa wale wadau ambao ni wakulima na wapuliziaji.
Na tulikuwa tuna semina inayohusu matumizi bora ya viuatilifu ikiwa ni pamoja na mabomba. Na semina yetu imedhaminiwa na kampuni ya Benz Agrovet ambaye amekuwa ndio msambazaji wa viuatilifu kwenye mkoa wetu wa Mtwara, nafikiri pia na Ruvuma, lakini amepata hiyo maeneo yote yanayolima korosho viuatilifu vinachukuliwa kwake. Na nimefanya hivi baada ya kuona kuna haja sasa, kwa sababu malengo ya serikali ni kuzalisha tani zisizopungua 400,000 kwenye msimu huu wa korosho. Na kwa sababu ndio maandalizi yanaendelea sasa hivi, nikafikiri kuna haja ya kutoa elimu ya kina ya matumizi bora ya viuatilifu ili wakulima sasa waweze kufikia uzalishaji mzuri. Na kwenye semina yetu tulikuwa tuna wataalamu kutoka Benz Agrovet wenyewe ambao ni wasambazaji na wauzaji wa hivyo viuatilifu, lakini pia tulikuwa na wataalamu kutoka TARI na Naliendele, kwa sababu wao ndio wenye wajibu wa kutoa elimu ya matumizi bora. Na semina yetu leo imeanza kwa viongozi, kwa maana ya maafisa ugani, watendaji wa kata, lakini pia imehusisha pamoja na maafisa wa mifugo kwenye maeneo hayo, kwa sababu mengine wapo. Lakini semina hii pia itashuka mpaka kwenye ngazi ya kata. Kwa hiyo nimeelekeza watapanga ratiba nzuri ili waweze kushuka kwenye ngazi ya kata kwenda kutoa mafunzo kwa wakulima, kwa sababu kule kwenda kuwafikia watu wengi zaidi. Na nilikuwa natamani waanze viongozi ili wapate kuelewa vizuri, ndipo tuende sasa kwenye level ya kata.